Kwa mamlaka ya neno lako na kwa mamlaka ya utumishi ulioweka kwetu, ninazindua rasmi huduma hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Vigelegele tafadhali, vigelegele zaidi. Mabibi na mabwana, naomba uniruhusu nimtambulishe kwako Margaret Misericordious. Margaret Misericordious Mushi anatambulika kwa jina la Margaret John Shuma. John Shuma akiwa ni baba yake mzazi. Huyu ni binti wa Kichaga aliyezaliwa katika familia ya mzee John Shuma akiwa ni mtoto wa pili kuzaliwa. Alikuwa katika mazingira ambayo ni tofauti kidogo na watoto wengine ambao pengine wamekuwa na baba na mama, lakini kwake alikuwa tofauti sana. Mama yake alizaa watoto watatu na wanaume watatu tofauti, Margaret akiwa ni mtoto wa tatu kuzaliwa. Upande wa baba, Margaret alikuwa ni mtoto wa pili, na baada ya kukua kidogo, baba yake alimchukua na kwenda kuishi na baba yake na kuwa mbali na mama yake. Lakini haya yote hayakubadilisha historia na ukweli kwamba kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani mwake kiliendelea kupaliliwa na kukua, na hata alipofikisha umri wa miaka 16 aliokoka na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kwa kusema hayo, naweza kukiri kuwa Margaret Misericordious Mushi ni mcha Mungu tokea akiwa binti mdogo kabisa. Margaret Misericordious Mushi ama Margaret John Shuma aliolewa na Misericordious Mushi tarehe 15 ya mwezi wa 11 1997, na ndipo alipobadili jina lake rasmi na kuitwa Margaret Misericordious Mushi. Ni mke wa mume mmoja aliyeokoka, ndugu Mise Anaeli Mushi, na ni mama wa watoto watatu ambao ni Daniel, David na Desire Deborah. Ninapomzungumzia Margaret Misericordious Mushi, ni mtaalamu aliyebobea katika mambo ya uchapishaji wa vitabu, nyaraka mbalimbali za serikali, makampuni ya umma, makampuni binafsi na watu binafsi, akiwa mkurugenzi wa kampuni ya BH Yetu. Katika kuyaishi maisha ya ndoa na safari mbalimbali za kibiashara, Bi Margaret Misericordious Mushi alikutana na maono haya. Bi Margaret, hebu tueleze zaidi vile ambavyo ulipata maono ya kuandika kitabu cha ndoa.
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa mwezi Novemba mwaka 2009. Nilikuwa nchini China ambako nilienda kwa ajili tu ya biashara zangu. Na baada ya kutwa nzima kwenye kazi zangu nimemaliza, narudi hotelini. Njiani nikasikia kiu na shauku kubwa ya kutaka kumwabudu Mungu. Nikanatamani nitafika hotelini saa ngapi? Na bahati nzuri nilikuwa kuna laptop yangu, kwa nilipofika hotelini tu kitu cha kwanza ni kutimiza kiu nilikuwa nayo. Kwa niliweza kuweka ile CD nilikuwa nayo ya John Lewis, Jehova yu Hai. Nikaweka kwenye laptop yangu ile, nikaanza sasa kumsifu Mungu na kumwabudu, ile CD ikiwa inaniongoza. Na katika kuendelea kumwabudu Mungu nilizama. Na nguvu za Mungu zilinishukia, upako ulikuwa sio wa kawaida kabisa. Kwa hiyo katikati ya upako ule nilikuwa nafanya mambo matatu. Nilikuwa ninaabudu, ninasifu, ninaabudu, ninaomba. Ninasifu, ninaabudu, ninaomba na kutafakari. Kwa hiyo katikati ya huo upako nikasikia sauti ikiniambia andika. Kwa hiyo nikaa ninaandika. Na maneno yaliyonijia ni haya. Neno la Mungu likaja kwenye Mithali 14 mstari wa kwanza. Kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake. Hiyo ni Mithali 14a. Kwa hiyo nikaanza sasa kuandika, nikaanza kufunuliwa sasa sifa za mwanamke anatakiwa kuwaje. Kwa hiyo nikaa naandika tu, naandika katika ile hali. Naandika, napata break, naendelea kusifu na kuabudu. Baadaye tena nasikia kuandika hivyo hivyo.
Kwa hiyo toka nilivyoingia Ijumaa usiku, Jumamosi usiku kucha na mchana kutwa na Jumapili kutwa nzima, Roho Mtakatifu kuja kuniachia kwenye saa 5 usiku. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo nikaanza tena kurudi kwenye ile hali ya kawaida, nikaanza sasa kupitia kile ambacho nimekiandika. Kwa hiyo nikaa naangalia, nimesoma sahi. Yaani kila nilivyokuwa nakisoma nasikia kama moto unawaka. Kwa sababu naona tunahukumiwa.
Maarifa ya kweli hupatikana kwa Yesu. Margaret ndani ya upako aliongozwa na Yesu Kristo mwenyewe kuandika kitabu ambacho yeye mwenyewe wakati anakisoma kilikuwa kinamshitua. Wakati mwingine alikuwa anaogopa kupita katika zile peji za kitabu ambacho amekiandika mwenyewe. Unajua ni kwa nini? Hakuwa anaandika yeye ila Kristo ndani yake. Ni kwa nini alikuwa anaogopa kukisoma? Kuna nini? Hebu tueleze zaidi.
Kiuhalisia ni kwamba sienendi na kile ambacho nimekiandika mimi mwenyewe. Hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba wakati naandika sikuwa katika hali ya kawaida. Maana wakati naandika sikuwa na huo uoga, nilikuwa naandika kabisa kwa ujasiri. Lakini baada ya kuja kurudi katika hali ya kawaida, ni vitu ambavyo vilikuwa vinanihukumu mimi mwenyewe kwamba niko kinyume na hivyo ambavyo nimeviandika. Na kwa sehemu kubwa ambacho udhaifu mkubwa niliouona ni kwamba sikuwa kweli mtii kwa mume wangu, sikuwa nampa heshima ambayo anastahili. Unajua neno la Mungu linatuambia kwamba tuwatii waume zetu kama kumtii Kristo. Lakini the way tunavyowachukulia waume zetu, na mimi hasa nilivyokuwa nikimchukulia, ni tofauti na neno la Mungu lilivyokuwa likiniagiza. Kwa hiyo nilipopata ule ufunuo nikaona kwamba siko sawa sawa. Kwa hiyo kilicho ni hatua niliyoichukua ni kurudi tu kwenye toba na kumsihi Mungu anirehemu na kunisaidia. Maana vingine hatuwezi, tunawezeshwa tu. Kila mtu anazaliwa na tabia yake. We kama ni mjeuri, saa nyingine unazaliwa na ujeuri ambao unao. Kwa hiyo lakini ni Roho Mtakatifu yuko katika kutusaidia. Kwa hiyo nikaa namuomba Mungu anisaidie. Na kile kitabu sikukiandika kwa siku moja na kukimaliza kwa kipindi hicho. Nilipomaliza shughuli zangu nirudi Tanzania, nikaendelea na maisha. Lakini nikaanza pia kukiishi kile kitabu. Kuna mapito ambayo nilikuwa nayapitia kuhusiana na kitabu chenyewe na mambo mengine nikaa naendelea kuandika kwa yale maisha ambayo naendelea kuishi. Kadri ninavyoendelea kubadilika pia nilikuwa naendelea kuandika kwenye kitabu kile. Kwa asilimia kubwa hichi kitabu cha Kila Mwanamke Aliye na Hekima ni ushuhuda binafsi wa maisha ambayo nimeishi.
Watu husema ndoa ni ndoano, lakini kwa Margaret imekuwa tofauti sana. Yesu Kristo ametumia muda kumfundisha Margaret Misericordia Mushi kupitia kitabu ambacho alikiandika kwa mikono yake mwenyewe. Ilikuchukua muda gani dada Margaret kujifunza na kukiishi kile kitabu ambacho ulikuwa unakiogopa? Je, na sasa unakiogopa tena?
Kwa kweli na mabadiliko makubwa, siko kama nilivyokuwa mwanzo. Na lakini kitu ambacho niliona kwamba, yani kama ambavyo tunapewaga certificate ya ndoa kabla ya kuishi, na mimi nilipewa maelezo ya kuishi na utakiwa kuishi kabla sijakitoa hicho kitabu kwenda kwa watu wengine. Yani ilibidi kwanza kinitengeneze mimi mwenyewe, kinichonge mimi mwenyewe, mimi mwenyewe niwe shuhuda kabla kijawafikia wengine. Kwa hiyo kilinichukua miaka 5 mpaka nakuja kukitoa ni miaka 5. Natoa toleo la kwanza ni miaka 5 toka 2009 mpaka 2014 nakuja kuprinti kitabu, natoa chapa ya kwanza ni miaka 5. Lakini katika miaka 5 nimepitia vitu vingi. Ilikuwa ni darasa. Na wakati mwingine nilikuwa napita mahali pagumu kabisa, yani kwenye ndoa. Halafu Roho Mtakatifu ananiambia rudi kasome kile kitabu. Nikirudi kusoma kitabu napata nondo za kunisaidia kusonga mbele. Kitabu nimeandika mwenyewe, lakini ilikuwa sikiishi, kwa hiyo nikatakiwa kuishi vile ambavyo Mungu ananiongoza kuishi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nina sura ya tofauti, hata mimi mwenyewe najifurahia. Vile nilikuwa siwezi kumheshimu mume wangu, sasa nimejikuta naweza kumheshimu. Vile ambavyo nilikuwa siwezi kumsikiliza, sasa naweza nikamsikiliza. Vile ambavyo alikuwa akinikosea namwekea mabifu na kinyongo, navuta mdomo, siwezi tena kufanya mambo hayo. Yaani siwezi. Yaani nimejikuta ni mtu ambaye niko very humble, moyo umetengenezwa, niko tayari kusamehe, niko tayari kuwa mnyenyekevu. Alafu nimempenda zaidi, naona pia naye kanipenda, na baada hata mimi kubadilika nimeona hata vile nilivyokuwa namuona basi nilikuwa namuona gani mkorofi sana. Hasa ule ukorofi tena siuoni, kumbe pengine nilikuwa nautengeneza mimi mwenyewe bila kujua. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yamebadilika sana. Lakini pia haikuwa kazi nyepesi. Kwa kweli kilinichonga, niseme kusema hivyo, kwa kweli nilichongeka. Lakini nina ushuhuda wa kusema kwamba kitabu hiki ni maisha yangu mwenyewe na ni ushuhuda wangu mimi mwenyewe kwa maisha ambayo nimeyaishi. Lakini sikujua mbeleni Mungu alikuwa anakusudia nini. Kwa hiyo nilijua tu kwamba nimeandika kitabu alafu kitawasaidia wengi, ikiwa ni pamoja na mimi mwenyewe.
Waswahili wanasema ukiona ilimgharimu Mungu kumtengeneza Margaret ambaye kwa sasa tukimwangalia tunasema ni superwoman, tunasema ni mke mwema.
Vyaelea vimeundwa.
Na mabinti wengi wa mama na shuhuda mbalimbali ambazo tumezipokea kuhusiana na Margaret, ni mke bora. Ni mwanamke ambaye ukimtizama unatamani kama ndoa yako iwe kama ya Margaret, lakini haikuwa rahisi. Imemchukua muda kujifunza, miaka 5 kwenye kitabu ambacho amejifunza mwenyewe. Lakini unafikiri Mungu aliishia hapo? Nataka nikuambie hapana, safari iliendelea. Biblia inasema yule Mungu aliyeanzisha kazi ndiyo anaitimiliza. Na katika safari hii ya Margaret bado Mungu alileta maono mengine hayo hayo ya ndoa. Unataka kuyajua? Karibu dada Margaret utuambie.
Mimi napenda kumshukuru Mungu sana na kuhusiana na jambo hili jipya ambalo Mungu amenipa kulifanya kupitia huduma ya Rinazon. Nimejikuta na ni historia kidogo. Hili jina la Rinazon Mungu alinipa mwaka 2020. Nikajua tu kuna huduma ya Rinazon, lakini kwamba huduma ya Rinazon itahusika na nini sikujua. Na baada ya mwaka mzima ambao ndo mwaka jana 2021, Mungu ndipo aliponifungua tena zaidi. Akaniambia kwamba huduma ya Rinazon itahusika na Marriage Real Life Talk. Nikagundua aha, kumbe huduma ya Rinazon imebeba mambo ya ndoa, kitu ambacho sikuwa najua kabla ya hapo. Na huo ufunuo wa kujua ya kwamba Rinazon inahusiana na mambo ya ndoa, Mungu alizungumza na mimi tarehe 2 mwezi Disemba nikiwa kwenye ibada pale Mbezi Beach, kwa maana huwa nakuaga na ibada binafsi mimi na Mungu. Kwa katikati ya ibada ile ndipo Mungu alizungumza na mimi kwa habari ya ile huduma ya Rinazon kwamba itakuwa inadili na Marriage Real Life Talk. Akawa ameishia hapo. Na ilipofika tena tarehe 7, kama kawaida yangu nikiwa madhabahuni kwenda kumwabudu Mungu, ni tabia ambayo nimejiwekea. Akaendelea kufafanua zaidi kwamba ni huduma ambayo nitakuwa nakusanya watu kila Jumanne. Akanipa eneo pale Mbezi Park, akanipa na tarehe ya uzinduzi kwamba itakuwa ni tarehe 18 Januari 2022. Kumbuka anaongea na mimi ni mwaka jana mwezi Disemba tarehe 7. Sio rahisi sana katika hali ya kibinadamu uweze kutambua kwamba tarehe 18 Januari 2022 inaweza kuwa ni Jumanne. Akanipa na maelezo mpaka na gharama nitakayochajua kwenye ukumbi. Kwa nilitoka pale madhabahuni nikiwa na vitu ambavyo nikijihoji kwamba vinakuwaje hivi vitu. Ukumbi nimechaguliwa, yani mahali pa kufanyia hiyo Marriage Real Life Talk, na tarehe nimepewa. Sasa nilivyorudi kwenye benchi baada ya kutoka madhabahuni pale kuabudu, kitu cha kwanza niliandika yale maono ambayo Mungu amenipa. Na baada ya kuandika yale maono sasa nikachukua simu yangu nikaanza kufuatilia ile tarehe 18 Januari itakuwa ni Jumanne kama ambavyo Mungu ameniambia. Na nikiwa madhabahuni nakumbuka nilimwahidi Mungu, nikamwambia Mungu, nitakaporudi kuja kuhakikisha hii tarehe kweli itakuwa ni siku ya Jumanne, kweli nitaamini maono yametoka kwako. Na nilivyorudi kweli, nilivyoangalia kwenye kalenda ya mwaka 2022 nikakuta kweli tarehe 18 Januari itakuwa ni siku ya Jumanne. Kwa kweli nilimshangaa sana Mungu, nikajikuta ninamwabudu na kumwadhimisha, na nguvu za Mungu zikanishukia nyingi zaidi kuliko hata nilizokuwa nazo pale madhabahuni wakati anaongea na mimi. Nikamtukuza Mungu. Lakini wakati huo Roho Mtakatifu akanihimiza sasa, toka nenda pale Mbezi Park kwenye ukumbi. Na kabla sijatoka kwenda, bahati nzuri nilikutana na mchungaji wangu, mchungaji Allen Mbiso, nikashare naye hayo maono. Yeye ndo mtu wa kwanza kabisa baada ya mimi kupata maono kutoka madhabahuni ambaye nilimshirikisha. Maana kwanza nilikuta katika hali ambayo sio ya kawaida, akaniuliza, Margaret, una hali gani? Una shida gani? Nilikuwa nalia sana. Sikupokea kwamba ni kazi nyepesi, nilipokea kwamba ni kitu kigumu na kizito. Nakumbuka unapewa kitu kwa maelezo kwamba unatakiwa ukifanye kila Jumanne, ni kitu endelevu, na haukuwa na hayo maono kwa wakati huo. Na ukiangalia kutoka ile Disemba tarehe 7 mpaka kufika tarehe 18 Januari ni muda mfupi sana, unatakiwa ile jambo lilo limeanza. Kwa hiyo ilikuwa likinipa wakati mgumu sana, nafanyaje, naanzaje na linaendaje. Kwa hiyo mchungaji alikuta katika hali hiyo ya kuugua. Kwanza nikishukuru kwanza Mungu amesema na mimi. Pia kusema na Mungu, kuisikia sauti ya Mungu ni neema ya Mungu. Lakini pia kuelewa kitu Mungu alichokuambia pia ni neema ya Mungu. Kukipokea inahitajika neema ya Mungu. Kwa hiyo kukipokea ilikuwa ni ngumu sana kutokana na angalau ubinadamu na mazingira hayo na kazi ambayo nimepewa nikiona kwamba ni ngumu sana. Kwa hiyo mchungaji alikuta katika hali ambayo ninalia kwa kuugua, mpaka akaniona kama labda ninaumwa au nina shida gani. Na hali alionikuta nayo ni mtu ambaye nilikuwa siwezi kuongea. Na kwa kuwa nilishaandika hayo maono, nilimpa tu kitabu dari yangu aweze kusoma. Kwa hiyo mchungaji akasoma kile ambacho nimekiandika.
Na baadaye nikawa nimepata utulivu, nikarudi katika hali ya kawaida. Ndo akaniambia sasa inakuaje? Nikamwambia sasa baba mchungaji ndo hivyo. Hata tulikuwa tuna semina inaendelea kanisani pale. Hasa mbona tunasema baba mchungaji hata sielewi. Nimeipata kama kilivyo. Na hivyo ndivyo kitakavyokuwa. Basi akawa ananitia moyo na kuniombea. Basi hamna shida, tuendelee kumuomba Mungu. Na nashukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji wangu, amenipa support kubwa sana, alielewa na hayo maono na akaendelea kuniombea, na kila hatua nimekuwa nikimshirikisha. Lakini sikuishia tu hapo, niliendelea kumuomba Mungu kwamba nisaidie sasa kupata timu, kwa sababu niliona kwamba ni kitu kikubwa na siwezi kufanya peke yangu, nahitaji ushirikiano na watu. Kwa hiyo nilikuwa nikamuomba Mungu sana anipe watu sahihi wa kuweza kufanya nao hii kazi. Na ninamshukuru Mungu kwa neema yake, alinipa watu sahihi. Kwa hiyo Mungu akanipa walezi kabisa. Nisikia Roho Mtakatifu ananiambia huyu ni baba wa kiroho na mama wa kiroho. Ni vitu ambavyo katika maisha yangu kwa kweli sikuwahi kuwa na baba wa kiroho, sikuwahi kuwa na mama wa kiroho. Kwa sasa nikaona mbona hili jambo ni jipya. Kwa hiyo nilirudi tu magotini kumsihi Mungu. Kama kawaida yangu naendaga madhabahuni kuomba. Kwa hiyo nikamwabudu Mungu na kumwomba Mungu, sasa baba wa kiroho ndo nani na mama wa kiroho? Nipe baba wa kiroho. Wakati naomba madhabahuni, Mungu aliniletea jina la Mr. Jengo na mke wake. Akaniambia ndo wazazi wako wa kiroho. Lakini si watu ambao nimewazoea kihivyo. Kwa hiyo baada ya kutoka pale madhabahuni, nikaendelea kuona amani na lile jina moyoni mwangu. Basi nikampigia simu mzee Jengo, na bahati nzuri namba yake ya simu nilikuwa nayo. Nikamsalimu baba, naye alikuwa ananijua, na nikamueleza kwa baba, nina jambo ambalo nataka kuongea na wewe. Nikafunguka kidogo, ambapo kuna kazi ambayo Mungu amenipa kuifanya, lakini katika kuifanya amenihitaji kwamba niwe na baba wa kiroho, baba ambaye ni mlezi wa kulea haya maono. Na jina alilonipa ni la kwako. Na mwenyewe pia akashtuka. Nikamwambia sasa ni baba na mama. Akaniambia basi kama ni baba na mama nafikiri ni vizuri na mama pia asikie. Nikamwambia na mimi nilikuwa nasikia hivyo hivyo moyoni mwangu. Kwa akanipa appointment, nikaenda nyumbani kwake, anaishi Kiluvya. Kwa hiyo nikaenda kuona hawa wazazi. Ndipo nilipofunguka sasa kueleza ni kitu gani kimenitokea na haya maono. Na pia mwenyewe alinipa feedback kwamba nilipomwambia naenda kwake alitaka kujua Margaret anakuja kwangu kwa issue gani. Lakini akawa anamsihi Mungu, kwani Margaret ana jambo gani? Akasema moyoni mwake akasikia ameambiwa ndoa. Akajiuliza sasa Margaret na Mise wana shida kwenye ndoa yao, kwa Margaret ananitafuta. Lakini alikuwa na hiyo shauku ya kutaka kujua naenda kumwambia nini. Na nilipofika nikawakuta wazazi walinipokea vizuri sana. Nikawaeleza, na baba na mama kwa kweli nao walishangaa kwa ujio wangu. Na nashukuru Mungu kwamba nilimuomba Roho Mtakatifu, ikiwa ni sauti nikusikia kwamba ni wewe Mungu umenisemesha kwenda kwao, basi Mungu wapo tayari wa kunipokea, kuthibitisha kwamba ni wewe Mungu umenielekeza kwao. Na namshukuru Mungu kwa kweli hilo Mungu alilifanya. Na walinipokea, na baba ndo akanipa ushuhuda kwamba aliambiwa ndoa na ikanithibitishia kweli basi ni Mungu. Alipotamka tu ndoa na huku Mungu kanipa maono ya ndoa, na yeye pia alipata clearance yake kwamba ni kweli Mungu ametaka tushirikiane katika hilo anibebe. Na amekuwa ni baba wa baraka sana toka nimeshana maono, ameniongoza sana. Yaani kwa kweli nimemshukuru Mungu sana kwa hiyo neema ambayo nimepata hawa wazazi wangu wa kiroho, Mr. Jengo na mke wake. Nimetokea kuwapenda sana na wao wamenipenda sana, tumeendelea kushirikiana.
Sana kwa watu wengi kulaumu ndoa na kuona kwamba ndoa si sehemu salama, lakini kuvunjika kwa ndoa kumekuwa kwa hali kubwa zaidi tofauti na hapo nyuma. Na kuna wengine huona kama kwa nini niolewe? Kwa nini nioe? Kwani ndoa ni nini? Mbona kuna baadhi ya watu wameoa hawaishi na kuna watu wameoana lakini zile ndoa wanazoishi ni kama jehanamu. Lakini kuna huyu Mungu ambaye kupitia Yesu Kristo ameweza kukupa maono ya kufanya hizi ndoa ziweze kurudi tena kwa upya na kuleta mtazamo mpya. Unafikiri kuna kitu gani cha wanandoa wategemee nini katika Marriage Real Life Talk?
Kitaletwa na Rinazon ni ile hamasa, mwamsho, mwamko wa ndani. Kwa sababu kama kuna mtu alisikia kwamba kuna mtu alipita kwenye mapito fulani hivi yalikuwa ni magumu, lakini Mungu akamsaidia akavuka kwenye yale mapito, ule ushuhuda ule mtu ambaye atausikia utampa tumaini jipya yeye kuona kwamba kuna uwezekano kumbe na mimi nikapita hapa na nikavuka vizuri. Kwa kikubwa cha Rinazon ambacho kinaleta ni tumaini, ni mwamsho mpya wa mtu kuona kwamba kuna mabadiliko. Lakini mtu huyu ambaye anahitaji kupata mabadiliko ni mtu ambaye yuko tayari kujifunza. Manake kuna mahali umekwama, ndio maana uko mahali ulipo na unataka kufanya maamuzi ambayo sio, na katika mambo hayo ambayo unataka kuachana, pengine kuna mtu alipita kwenye mapito hayo hayo lakini hakuachana. Haikuwa kwake ni sababu ya kufanya yeye ndoa yake ivunjike.
Kwa hiyo maanake basi kuna namna ambavyo huyo mwingine ana la ziada ambalo yeye ameweza kulitambua au ameweza kufunuliwa likamfanya aweze kubakia katika ndoa yake pamoja na tatizo lipo na akaweza kukaa salama. Na maono ya Rinazon, huduma hii ya Rinazon ni kuleta uamsho wa ndoa ambazo zilikuwa zimekata tamaa, zione kwamba kumbe kuna uwezekano tena wa kuishi maisha mengine mazuri ya furaha na amani. Na unapopata hamasa, ile hamasa inakufanya uchukue hatua. Na ili uweze kukaa vizuri, basi unahitaji kujifunza wapi nimekwama, wapi niweze kutoka. Unahitaji utayari wa mtu wa ndani kutaka kutoka mahali ambapo umekwama. Tusikimbilie kusema kwamba mimi ndoa basi nataka kuacha, wakati yuko ambaye amepita kwenye tatizo kama ambalo umepita akavuka salama. Kwa hiyo Rinazon, huduma hii inakuletea tumaini kuona kwamba sio lazima ukaachana. Unaweza ukakaa pale pale ukapata mbinu ambazo wengine walizitumia wakavuka kwenye tatizo hilo hilo ambalo unalipitia sasa hivi. Na kinachotakiwa tu ni wewe kuwa tayari kujifunza, kuwa tayari kubadilika, kuwa tayari kuwa na nia ya kutaka ndoa yako ikae vizuri. Yaani unanuia kabisa ndoa yangu haivunjiki. Kwa sababu wakati mwingine swala la ndoa kuvunjika haiji kwa siku moja, pengine mtu ana plani kabisa. Na kuna mtu anaweza kaongea hata kabla hajaolewa, sasa mimi ndoa yangu ikivunjika nitafanya 1 2 3. Yaani kuna watu wanaingia kwenye ndoa wameshajipanga kwamba ndoa yangu ikivunjika, anakuwa na akaunti yake pembeni, anakuwa na vitu vyake ameviweka pembeni. Sasa vitu kama hivyo unakuwa umetengeneza mazingira ya kweli kwamba hiyo ndoa lazima ivunjike. Kwa hiyo chochote kitakachotokea kwako utakumbuka kuna namna ambavyo una maisha mengine zaidi ya hayo. Kwa hiyo sio rahisi ukatamani kutafuta namna ya kutatua tatizo kwenye ndoa yako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni hatari sana ambavyo vina mtu unajijengea pasipo wewe kujua. Yaani ukishawaza kwamba mimi nitatoka kwa mume wangu kabla hujaanza kuingia, hilo ni tatizo. Au unapopatana na tatizo kwenye ndoa afu unaanza kukimbilia kuondoka badala ya kusolve tatizo, hilo nalo ni tatizo. Kwa sababu gani? Kila tatizo linalokuja katika ndoa huwa haliwi tatizo. For the first place, namna ambavyo unatatua lile tatizo ndipo tatizo linapoanza. Kwa hiyo ndio maana tumekuja na maono haya kusaidiana, kushare experience mbalimbali ambazo zitatusaidia kuleta hadhi nzuri, hadhi halisi, hadhi ya ndoa halisi na kukupa tumaini tena katika maisha ya furaha na amani. Kikubwa ni mtu kuwa tayari kubadilika. Achia misimamo ambayo umeiweka ambayo huyu mwanaume simtaki tena, nimeamua hivyo. Unajua kuna mtu kaamua hataki hata kusikia habari ya ndoa, hataki hata asikie mazungumzo hayo kutokana na mapito magumu aliyopitia. Kwa hiyo lazima ile fikra iweze kubadilika. Utamani kuona kwamba kama kuna wengine wana maisha mazuri, kwa nini mimi nisiwe nayo? Maana ni kitu kinachowezekana. Kwa hiyo unapopitia kwenye situation ngumu, wewe kama wewe, sio kila mtu anapitia situation hiyo tu, hilo lazima ufahamu. Japo wengi mnaweza mkawa mnapita kwenye situation lakini zinakuwa hazifanani, zinatofautiana, lakini kila ambacho ukipendi kinakuwa ni kigumu tu kwa sababu haukipendi.
Marriage Real Life Talk inaenda kubadilisha mtizamo wako kwa namna ambavyo unaitizama ndoa. Italeta afya na kuponya ndoa mbalimbali na kuwafunulia wengi wingi wa amani na ukweli. Tunaposema Rinazon, Rinazon ni kama ni neno jipya sana. Neno Rinazon lina maana gani hasa?
Iliyoumbwa kufanya kazi kwa mpangilio na utaratibu uliopangwa. Unajua neno la Mungu linasema kwamba Mungu ni utaratibu. Ukisoma kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 40, neno linasema hivi: lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Manake tunajipangia, alafu yale ambayo tumeyapanga wenyewe tunaweza kuyafanya yale yale. Sio tunapanga kingine alafu tunafanya kingine. Kwa hiyo ina stick yale ambayo tumepangilia kuyafanya, tunayafanya hayo. Na hayo ambayo tumepangilia kuyafanya ni mambo ambayo tumepewa na Mungu kuyafanya. Unaweza ukapewa maagizo fanya kingine. Unakumbuka Musa alifanya jambo moja na likamletea shida kidogo. Mungu alimwambia nenda kausemeshe mwamba, kausemeshe mwamba. Lakini Musa hakuusemesha mwamba, alienda kaupiga mwamba na akaambiwa hataingia nchi ya ahadi. Kwa hiyo sisi huduma hii imebeba kwamba kile tunachokisikia kwa Mungu ndicho ambacho tunakifanya, ndicho ambacho tunachopaswa kufanya.
Hatimaye leo imefika tarehe 18 ya mwezi wa kwanza 2022. Rinazon Ministry inazindua Marriage Real Life Talk, kitu pekee ambacho wanandoa tulikisubiri kwa hamu kubwa sana. Margaret Misericordia Simushi ana neno la shukrani.
Mimi ni yule mmoja kati ya wale 10 ulowaponya ukoma, kwako nimerudi. Wale 9 sijui, ila mimi nime
Ninapenda kumshukuru Mungu sana sana kwa sababu anasikia maombi na anajibu maombi. Wakati Mungu anazungumza na mimi kwa habari ya haya maono, niliona ni magumu na siwezi kuyafanya mwenyewe. Kwa hiyo nilienda mbele zake kumuomba Mungu nipe watu sahihi wa kufanya nao kazi. Kwa hiyo nilitulia madhabahuni kumuomba Mungu nipe watu. Yaani kazi imekuwa sio ngumu kama nilivyokuwa nimeiona, imekuwa ngumu. Kwa hiyo sifa na utukufu namrudishia Mungu, lakini pia nawashukuru sana kwa utayari wao. Wakati mwingine tulikuwa tuna vikao tunakaa mpaka usiku sana, yani hawakuchoka, wengine wanaenda maeneo ya mbali, lakini tumeshirikiana sana sana sana. Ninawashukuru Mungu, tuko pamoja na tutaendelea kufanya kazi ya Mungu kadiri Mungu alivyotupa neema ya kuifanya. Mungu awabariki.
Anaeleza kwa ufupi lakini kwa kina mihimili mitatu inayosaidia kuwa na ndoa yenye furaha na ufanisi. Anasema hivi: nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vyenye thamani na vya kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nguvu, naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mihimili mitatu. Watu wengine wanaamini ndoa inajengwa kwa upendo tu. Haiwezekani. Maana hata wanaoachana huwa wanapendana, ila wanashindwa kuishi pamoja. Si ndio real talk, eh? Yeah. Ndio maana huwa ikitokea wanakuwa na maumivu. Kwa nini? Kwa sababu wameachana bado wanapendana, ila wameshindana namna ya kuishi pamoja. Kwa nini wameshindwa kuishi pamoja? Kanuni hazikufuatwa. Mwanadamu mwenzako kuishi naye pamoja lazima kuwepo kanuni, na kanuni zile zikiachwa, hakuna namna hawa wanadamu wanaweza kuishi pamoja, iwe ni katika ndoa au katika mahusiano ya kawaida, hata katika kazi, hata katika shughuli za kawaida, lazima kanuni ziwepo na lazima zifuatwe. Kinachosababisha ndoa nyingi zishindwe kuendelea vizuri ni kutokujua kanuni, kutokujua kanuni na kuziishi. Hapa katika andiko hili tunakuta tunatajua mihimili mitatu au kanuni tatu. Ya kwanza, unahitaji maarifa. Maarifa ni taarifa sahihi kuhusu jambo fulani. Maarifa ni taarifa sahihi za kweli apatazo mtu kuhusu jambo fulani. Viko vyanzo vitatu vinatoa taarifa. Kuna taarifa zinatokana na Mungu, kuna taarifa zinatokana na wanadamu, na kuna taarifa zinatokana na shetani. Inategemea wewe unajenga ndoa yako kwa taarifa kutoka wapi. Lakini maarifa yanatakiwa kutoka kwa Mungu kabisa. Na maarifa hayo ndiyo yanaweza akakusaidia, kwa sababu hakuna namna unaweza ukajenga ndoa ya furaha na ufanisi pasina maarifa kutoka na muasisi, kutokana na muasisi wa ndoa. Haiwezekani. Haiwezekani. Katika Mithali sura ile ya 11 mstari wa 9 anasema, asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake. Na tumedanganywa sana, tumeambiwa mambo mengi sana na majirani zetu, lakini hawamchi Mungu. Bali wenye haki watapona kwa maarifa, na maarifa haya yanatoka kwa Mungu. Wenye haki wanapata maarifa yao kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo yapo mengi tumeambiwa na watu kuhusu ndoa. Ndoa ni ndoano, ndoa si ni kitu gani? Wakati wanasherehekea wanasema nenda angalau uwe na wiki mbili za kufurahi, baada ya hapo utakuwa kama sisi. Lakini kwa sababu watu hawakufahamu. Mambo ya kujiuliza kuhusu maarifa, taarifa sahihi za kweli kutoka kwa Mungu unazo kuhusu ndoa yako, unazo kuhusu mwongozo sahihi ya kupata mwenzi na namna ya kuishi naye katika maisha ya ndoa, unazo? Unazifahamu? Unajua Mungu ameelezaje, ameagizaje?
Kwa sababu ndoa haikuanzishwa na wanadamu, ndoa imeanzishwa na Mungu. Na hakuna namna utakaa katika ndoa bila kufuata maelekezo ya mwenye ndoa. Na unajua wanandoa ni wapangaji, mwenye ndoa ni Mungu. Na huwezi kuishi kwenye kupanga ukaweka utaratibu wako. Ziko nyumba huwezi kupiga hata msumari kwenye ukuta. Au una lazima akucharukie, na huwezi kupaka rangi unayotaka wewe. Kazi yako ni kupanga tu. Lakini tena lazima uwe na taarifa kuhusu nafasi na wajibu wa mke katika familia. Huyu mwasisi ametoa maelekezo na maelezo sahihi. Nafasi na wajibu wa mke katika ndoa, nafasi na wajibu wa mume katika ndoa. Unazo taarifa hizo? Kwa sababu sio magazeti yatakueleza. Lazima usikie kutoka kwa mwasisi. Maana wawili hawawezi kutembea pamoja pasina kupatana. Na kupatana maana yake ni kukubali nafasi ya mwenzi wako na kuiheshimu, na yeye akubali nafasi yako na kuiheshimu, na kila mmoja afahamu wajibu wa mwenzake kama walivyokusudiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupatana ni kuelewa nafasi yako na nafasi ya mwenzi wako na wajibu wake. Mwanamume ni kichwa, na kwenye kichwa ndipo kuna macho, kuna masikio, kuna kinywa. Kwa hiyo ndiye anatazamiwa kuwa anazungumza, asikie, aambiwe asikie. Kichwa kikiwa kigumu, safari imeharibika. Mwanamume amefanya kichwa kwa maana ya kiongozi. Sasa ukiwa na kiongozi anayepaswa kuonesha njia, alafu yeye mwenyewe hajui anakowapeleka, ni shughuli na nusu. Mwanamke amefanywa kuwa msaidizi, helper. Na msaidizi ni mtu mkubwa sana. Unajua huwezi kwenda kusaidia anayekuzidi, na huwezi kwenda kusaidia mnayelingana. Kwa utakuwa ni ushirikiano wa vitu mlivyo navyo. Kwa kawaida msaada unatoka mahali penye uwezo mkubwa zaidi. Ndio maana Mungu ameweka uwezo mkubwa sana ndani ya mwanamke aweze kusaidia mwanamke. Ingawa wanaume huwa hawapendi kwa sababu ni real talk, eh? Wanaume hawapendi sana kusikia, lakini mwanamume ni msaidiwa na mwanamke ni msaidia. Kwa bahati mbaya sana tumelelewa tofauti. Mwanaume amelelewa kama msaidia, alafu mwanamke amelelewa kama msaidiwa, na ndio maana wakiishi pamoja ni kama viatu vimegeuzwa, cha kushoto kimeenda kulia, cha kulia kimekuja kushoto. Lakini ukweli ni huo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni maarifa. Lazima upate maarifa kutoka kwa Mungu namna ya kuishi katika ndoa. Na kila Jumanne unapata maarifa mahali hapo. Jambo la pili, muhimili wa pili ni ufahamu, understanding. Ufahamu ni ule uwezo wa mtu kuelewa maneno au jambo fulani linaloweza kumfanya aweze kufanya kwa usahihi anachopaswa kufanya, lakini tena aweze kujibu kwa usahihi anachoulizwa. Uelewa, ufahamu ni uwezo wa mtu kuelewa maneno au jambo fulani linalomwezesha kufanya kwa usahihi anachopaswa kufanya, kujibu kwa usahihi anachopaswa. Ndio maana mwandishi wa nyimbo za Kiebrania sura ile ya 119, nikisema nyimbo za Kiebrania iko nazungumza Zaburi, sura ile 119 mstari wa 104 anasema, kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Mausia ya Mungu yanampatia mtu ufahamu unaomwezesha kufanya kwa usahihi anachopaswa kufanya tu. Hakuna mausia kutoka kwa wajomba, kutoka kwa baba mkwe. Hamna mausia ya kujenga ndoa, yanatoka kwa mwenye ndoa, Mungu peke yake.
Maelezo ya mtu kuhusu jambo fulani yanaonesha bayana ana ufahamu sahihi au hana ufahamu sahihi. Oh, je, unafahamu vizuri kuhusu tofauti za maumbile? Unajua tumeumbwa, tuna maumbile tofauti. Mwanamke ana maumbile tofauti. Na haya maumbile tofauti yanaonesha uhitaji tofauti tulionao. Mwanamke ana mahitaji tofauti kutokana na maumbile tofauti. Ndio maana mwanamke akisema najisikia vibaya, usiendee vidongi, painkiller. Anahitaji tu kuzungumzishwa. Haya. Kwa sababu anapozungumza anazungumza kutoka kwenye hisia. Mwanaume anazungumza kutoka kwa anachofikiri. Ndio maana kumkamata mwanaume ni rahisi sana. Sasa mwanaume anazungumza kile anachokifikiria saa hiyo. Ndio maana kumhoji maswali matatu ukiyarudia anajibu vingine, mnajua ni yeye mhusika kushika. Lakini kwa mwanaume tofauti, kwa mwanamke ni tofauti. Tofauti. Muhimili wa tatu ni hekima. Hekima ni neno pana kidogo, lakini lina maana yake maalum, inaonesha ustadi, umahiri, ubingwa au wepesi wa kutumia mikono au mwili. Katika ndoa hii inatakiwa sana, inahitajika sana sana kabisa sana. Ndio maana mwanamke kwa sababu amepewa uwezo huo wa kusaidia, na yeye ni multi gifted. Structure ya brain yake iko tofauti. Yeye kila kitu kiko integrated. Yeah. Ndio maana wakati mnazungumzia msiba wa mtu anasikitika, anasema tulikuwa naye juzi hapa. Tulikuwa hapa kwenye ibada ya majuzi hapa. Maskini amekufa. Alafu sasa hivi anasema kwa tutawachangia rambirambi. Lakini wakati wa kuchangia rambirambi haachi kusema tafadhali ukumbuke na rejesho la kiroho. Pale pale. Kwa sababu yeye mambo yote yanafanyika kwa wakati mmoja. Yote. Mwanaume yeye brain structure yake iko tofauti. Anatuvyumba, anakachumba, anatuvyumba vingi, kila kachumba kana kazi yake. Ndio maana akiwa anaenda hivi kumgeuza ni shughuli na nusu. Na ndio kiongozi yuko hivyo. Akiwa amelenga kupitia dirishani, na maana mpaka apitie dirishani, akivuka ndiye anasema niko wapi hapa, ila mpaka wapi shamba. Ndio maana mwanaume na mwanamke wakitembea pamoja, mwanamke anaona vitu vingi ambavyo mwanaume haoni, kwa sababu wamepewa tofauti tofauti. Tunazungumza maisha halisi ya ndoa, si ndio? Kwa hekima ni ya muhimu sana sana katika ndoa. Sana. Hakuna namna mtu anaweza akawa na ndoa yenye furaha na ufanisi pasina kufanyia kazi mihimili hii mitatu: maarifa, ufahamu, hekima. Maarifa, ufahamu, hekima. Maarifa, ufahamu, hekima yakipitia katika upendo, ndoa inakuwa ya furaha na ufanisi. Mungu atubariki sana. Nimshukuru kipekee malkia wangu huyu ambaye, hebu sikieni hii sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Nimebarikiwa. Amen. Amen. Na mimi nimebarikiwa. Nimefurahi sana kwa siku hii ya leo. Mungu ambariki sana Margaret. Kupitia yeye naamini ndoa nyingi zitapona. Mungu awabariki.
Makofi makubwa. Tuongeze tena mengine makubwa. Kabla hawajasimama kuondoka, alikuwa anaiongea kirahisi tu mtumishi wa Mungu Reverend David Nkoni ya kwamba huyu ndio malkia wangu, tumekuwa kwa muda kama wa si, yani alivyokuwa anaiongea, yani it's like jana, miaka 30 tu. I was like, what? 30 years? Mungu awabariki sana.
Amen.
We have a lot to learn from you.
Tumebarikiwa.
Na kwenye marriage, real life talk video Tuambie swali moja mpaka hajaondoka, siku gani walikerana na ikawaje? Tuko live kupitia Praise Power, tuko Bongo 5, tuko Global TV, lakini tuko Mastory, Kare Mastory, Bongo 5.
Akari Mastori, Bongo 5, 99.3, Clouds Online TV.
Thank you. Naomba nirudishe kwa dakika chache tu. Kuna siku yoyote katika miaka 30 mama, sio baba, mama, unaikumbuka mzee alikukera, yaani ukasema kwamba Mungu sijui ulifanya nini ukatusaidia, alafu utakuwa mnaondoka.
Na labda niongeze swali hapo. Katika kukerwa huko, kama alikerwa, kuna wakati ambaye kukerwa mpaka akasema niachane tu bwana, kwani nani? Kwani bei gani?
Kama tunaongea uhalisia, hatutaki kufake. Tumeokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Miaka 30 ni safari ndefu, japo wakati mwingine yanatokea na kwaruzana. Ndio kwaruzana sio tatizo, lakini mnamalizaje? Hapo ndio mahali penye pointi ya muhimu. Tunashukuru Mungu amekuwa akitusaidia kumaliza na tunaendelea. Mungu awabariki.
Tumebarikiwa, amina. Labda Harris, ningepeleka swali kwa mchungaji David Nkone, wakati akimchumbia mke wake huyu mzuri hivi, tunamuona leo baada ya miaka 30 bado ni mrembo sana. Ni kitu gani alikiona na je bado anakiona?
Uzuri wake wa sura na tabia vinaenda pamoja.
Nadhani vijana mmesikia, wale ambao mnakaribia kufunga ndoa na wale ambao mnatusikiliza kupitia social media mbalimbali. Yaani sura na tabia yani. Usiseme tu ana tabia nzuri lakini sura nitamuomba Bwana.
Bado mikono.
Asante sana Harris, nadhani tuwaruhusu.
Ya, ni maombi yetu Mungu aendelee kuwaimarisha. Ninyi ni hazina kubwa. Kizazi hiki cha leo kinahitaji kujifunza mambo mengi kupitia nondo na maisha halisi ambayo mnaishi. Ni maombi yetu Mungu aendelee kuwapa afya njema, afya ya akili, ya roho na mwili, na mifuko yenu pia iwe na afya.
Watu wengi sana wamekuwa wakimsikiliza mchungaji David Nkone na amekuwa maarufu sana katika mazungumzo ya ndoa. Tukwambie tu wewe mwanandoa ambaye amechumbiwa na wale ambao mnatusikiliza, bila kujali dini, dhehebu, una miaka mingapi kwenye ndoa, haya utaendelea kuyapata katika ukumbi huu wa Mbezi Beach Park kila Jumanne kuanzia saa 1 kamili za jioni, na mchungaji huyu pia utaendelea kumsikia mara kwa mara. Lakini hii ni Marriage Real Life Talk, na kwa wale ambao mnatusikiliza kupitia social media, kupitia vyombo mbalimbali vya habari, tukiangalia muda wetu ni saa 2:14 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba hii ni simulizi ya maisha yao ya ndoa, lakini kuna mahali itafika na hatutaweza kumaliza kutokana na muda.
Kwa kweli.
Kwa hiyo kwa yule ambaye anataka kufuatilia atafuatilia kupitia ile account ya YouTube ya Rinazon Ministry. Lakini Jumanne ijayo ukija kwenye ukumbi huu utayapata yote. Karibu kwa maswali yako.
Mchungaji James, je, mke wako ulionyeshwa na Mungu, ulionyeshwaje?
Hari, sitakusalimia kidogo. Tusisalimiwe.
Ndio ataanza na safari na salamu, alafu ataendelea na safari.
Are you serious?
Pia mtumishi wa Mungu.
Au anze na safari ya salamu baadaye.
Tuna hamu ya kusikia kama Mungu alimuonyesha, Mungu alimuonyeshaje kwenye ndoto? Alisikia sauti kubwa kama Margaret alikuwa amesikia ile sauti wakati anasoma kile kitabu cha kwake, au ilikuwaje mpaka ajue kwamba huyu ndiye mtu wa sawa?
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Nimebarikiwa, amen.
Amen. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya maono haya ambayo leo yametimia, na katika kutimia basi yataendelea kuleta matokeo makubwa Dar es Salaam, Tanzania, nje ya Afrika. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Asanteni, Mungu awabariki Margaret na mme wako. Maswali sijasahau.
Karibu.
Anaitwa Elizabeth, ni rafiki yangu, mke wangu.
Okay.
Tuna miaka 13 katika ndoa,
Makofi tafadhali.
na katika hii miaka 13 ambayo tuko katika ndoa, tuna ujasiri, dunia yote ikisikia na Mungu akisikia kwamba tuna health and happy marriage.
Ndoa yenye afya na furaha.
Siku moja nikiwa kanisani naongoza ibada, Elizabeth akija kutoa sadaka,
Asante.
nikamuona na ndani yangu nikasikia sauti inaniambia, huyo ndiye mke wako. Nilianza kukemea na kusema, shetani unanivurugia ibada sasa hapa. Lakini amazing ni kwamba yeye alipoelekeza macho yake madhabahuni, mara moja alisikia sauti ikimwambia, yule ndiye mme wako. The same day, seconds labda zinatofautiana, lakini alisikia sauti hiyo, na kutokea hapo tulianza safari ya mahusiano. Of course ilikuwa ni ngumu, sikuwa nimewahi kutongoza msichana.
Kwa kweli.
Na kwa hivyo ilinigharimu kwamba nimfuate namna gani. Niliandika kimemo nikamtuma rafiki yangu na akakipeleka.
Jesus.
Wow.
Alipokipeleka ilichukua miezi 9 kujibiwa.
Yule rafiki alipeleka kweli?
Alipeleka.
Wow.
Na baada ya hiyo miezi 9 tulianza mahusiano ya urafiki, na ilituchukua miaka 6 katika urafiki wetu ambao sio wa kudonoana donoana, yani ile unamvua nguo mtu kabla ya wakati.
Asante.
Hatukufanya hivyo. Basi mwaka wa 7 ndio tulioweza kuoana, ndoa yenye baraka, ndoa yenye furaha, na kutokea mahali pale tumeendelea vizuri mpaka leo tuna test namna hiyo.
Wow. 7 good years. Wewe binti unachumbiwa miezi 3, unaanza kumwambia mwanaume hunioi, mbona hujaja kwetu, lelelelelelele. Nitafute bwana.
Naomba tuongeze makofi mengine tena.
Hivi Haris, sasa hivi kuna watu wanakaa miaka 7 na wakaja kuoana kweli?
Na ndio maana mchungaji amejibu maswali yote kwamba inawezekana ukadate mtu kwa muda mrefu bila ya kufanya ngono. Very clear. Mnayetuangalia mtuone mtujue
Very clear.
kabisa, yani kwamba kumbe mnaweza kuwa mna mahusiano kwamba mtaoana na wala msifanye dhambi.
Ukiamua kufanya dhambi, it is your choice. Lakini kuna watu wanaweza kukaa bila kufanya dhambi na wakafika wakaoana 6 years, hata 10 years.
6 years. Sasa kanisani huendi, unafikiri mchumba utampata wapi? Mke bora utampata wapi? Kwa hiyo jamani, naomba tuongeze makofi tena kwa mtumishi wa Mungu. Vijana wanayetutazama, wanayetusikiliza kupitia Praise Power wajue kabisa kwamba inawezekana kuwa na mchumba na mkaishi katika utakatifu, ambaye sasa hivi inatupa shida sana vijana wengi.
Yeah, vijana wengi unakuta mtu anaingia tu Instagram anasema, ah, huyu kaka naona ameposti gari, nadhani hii gari itakuwa ni ya kwake. Huyo kaka akimtumia message, dada nimekupenda, unajua message ya kwanza, au hamna shida, mamangu amedondosha simu chooni. Kesho yake atamwambia jamani, mama naumwa sana na bibi safiri. Yaani kijana ambaye anataka kukuoa alafu ukawa na mambo kama hayo ni ngumu. Alafu pia mwanamke ukichumbiwa unaringaringa kidogo, miezi 9, miezi 9 hadi kikaratasi kime.
Tisa.
Yeye mwenyewe anapenda, yeye mwenyewe ameonyeshwa, lakini anaangalia anasema ah.
Eti wewe leo tu umehamia. Umeenda kukaa huko huko.
Tukakwambia tunakupenda, umehamia. Hebu acheni zenu huko. Subirini. Elisa, tuambie, uliishije ile miaka 6?
Kabla ya hapo Harris, ilikuwaje?
Okay.
Kwa nini ile miezi 9 alisubiri? Yaani yeye mwenyewe alishaambiwa this is the one.
Yes.
Lakini kwa nini aliuchuna ile miezi 9? Alafu swali lako litafuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimebarikiwa, amen.
Pia namshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa kuwepo mahali hapa. Swali ambalo nimeulizwa kwamba ni kitu gani kilichonifanya ninyamaze kimya hiyo miezi 9. Kitu cha kwanza katika maisha yangu wakati ule nilikuwa sijawahi kuandikiwa barua na kijana yeyote.
Ulikuwa na umri gani wakati huo mama?
Nilikuwa na miaka 19.
Basi sawa, tuendelee.
Nilikuwa sijawahi kuandikiwa barua yoyote na kijana kwa sababu ya msimamo ambao nilikuwa nao, kwa sababu nilikuwa nimemaanisha kumtumainia Mungu na kumtegemea, hivyo sikutaka vitu vya kuzubaishwa au kudanganywa. Hivyo alivyomtuma rafiki yake kuleta huo ujumbe, kwanza nilimtazama nikamshangaa, mimi au umekosea? Akasema ni ujumbe wako. Nilifikiria sana, nikasema huyu kijana ninamheshimu sana kama mtumishi wa Mungu, inakuwaje?
Imagine. Naletea habari za mapenzi hapa. Ni siko huko kabisa. Anauliza mchungaji kwenye watumishi hawaoi.
Hivyo nilimshirikisha rafiki yangu, alikuwa hajaokoka, rafiki niliyekuwa naye. Kwa upande wake yeye alikuwa na tabia za vijana vijana, akasema umepata bahati. Nikamwambia siko hivyo mimi, hapana. Kwa nilitulia mpaka hiyo miezi 9 kweli ilipita, yani mwaka mwingine, sikumjibu mwaka huo huo. Baadaye
Sasa maisha yalikuwaje pale kanisani? Kama humjibu, ukimuona mchungaji yuko pale mbele, unatoa sadaka, unapita. What and life, how was the life?
yani hata sikuwa na msogelea sasa muda huo, sikuwa tena, sikutaka kwa sababu niliona kama ananipotezea muda wangu.
Asante master.
Kwa hiyo kitu kilichonifanya niweze kutoa jibu, nilimshirikisha mama yangu mzazi.
Wow.
Nilimwambia mama, kuna kijana hivi na hivi kaniandikia ujumbe, ananipenda, anatamani tuwe marafiki, baadaye uchumba na ndoa. Mamangu kuna kitu alinijibu, akasema, mwanangu, huyo kijana ninamfahamu, amesimama na ameokoka, kwa hiyo hawezi kukudanganya.
Mama mkwe kapiga pande. Alafu pande lenyewe la ukweli kwamba hakika tu saini mimi namjua, ameokoka, hawezi kukuyumbisha. Ukajisikiaje moyoni baada ya mama unayemwamini kukwambia maneno yale mazuri namna hiyo?
Nilipata amani.
Amen.
Nilipata amani mama nilivyomshirikisha na alivyonijibu. Kwa kuna kitu ambacho kilinipa ujasiri hata wa kumjibu yeye, na tukaendelea katika safari yetu.
Majibu yalikuwa kwenye kipande cha karatasi pia, ukaandikaje kusema ndio nimekubali, au ukaandika tu jina lako na signature na sahihi?
Ndiyo, hapana, niliandika pia barua kumjibu.
Kampa rafiki tena.
Ndiyo, kwa sababu mimi nyakati hizo sikuwa na ujasiri wa kusogelea kijana, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza hata kuniandikia ule ujumbe, sikuwa na huo ujasiri. Kwa hiyo nilituma mtu mwingine pia akaufikisha ujumbe. Kwa hiyo tukaanza mawasiliano kwa njia ya barua,
Marafiki. Ilikuwa ni kijijini au ni mjini?
sio kijijini. Nyakati hizo simu ilikuwa changamoto.
Okay.
Ndiyo.
Sawa. Tupige makofi jamani kwa mama. Napata feelings ya uchumba mtakatifu.
Yeah.
Natamani kila kijana asikie na aone.
Na apite hizo hatua, sikurupuke.
Sababu tumekosa Sababu shuhuda hizi huwa nafikiri tu ni shortcut, sio kwamba unakutana na mtu unampenda, anahamia kwako, anabeba na nguo, mnaanza maisha, mnazaa mtoto na mnaenda.
Akifika tu akikuta kijana na TV, na sofa na friji, ah bwana nimeshapata mume.
Hey, hatusikia story hizi.
Anahamisha nguo moja moja.
Mungu atusaidie sana.
Lakini Harris, kuna vijana ambao wanasema tumeingia katika dhambi kwa sababu wachungaji wanatulinda sana. Tunalindwa sana tupate tena nafasi ya kukutana na kuzungumza kama wachumba.
Na sisi ni binadamu.
Kuna sisi ni binadamu, kwa tunakutana mafichoni na yale maficho yanazaa vitu vingi. Labda Eliza, ungetuambia kwa kipindi cha miaka 7 mlikuwa mnawasiliana vipi na katika mipango yenu mlikuwa mnaipanga pangaje?
Alikuwa ameokoka. Maana siku hizi kanisani, Pastor Dave, una vijana mle. Mama, endelea kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Umebarikiwa, amen.
Katika mipango yetu ambayo tulianza kuipanga na mchungaji au James mume wangu, alikuwa na rafiki yake pia alikuwa ameokoka, yule rafiki yake, na tayari alikuwa amekwisha kuoa. Kwa hiyo kitu tulichokifanya, tulimuomba yeye, alimuomba kwa sababu ndio alikuwa rafiki yake. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana nyumbani kwake kwa ajili ya mazungumzo. Na kitu tulichokuwa tukikifanya, tulikuwa hatujawahi hata siku moja kutembea pamoja barabarani.
Wow. Makofi jamani. Kwa sababu ya muda, mimi naomba tunashukuru sana kwa story hiyo ambayo tunaisikia. Inatusaidia sisi vijana na wengine huko ambao tunatazama kujua ukimpenda mtu ni sawa, lakini kuna taratibu za kufuata. Kwanza unashirikisha mzazi, unamshirikisha mchungaji wako wa kiroho, alafu pia una marafiki ambao ni wazuri, wanaweza kukunyoosha kwenye njia nzuri na endelea vizuri. Naomba niulize
Tunakataa kabisa roho zozote za visasi, kwa sababu Bwana tukufu wako umeonekana mahali hapa na umetimiza yale ambayo uliyokusudia.
jina la Yesu.
Tunakataa kabisa roho zozote za visasi juu ya yeyote aliyeshughulika mahali hapa. Nenda nasi Bwana, na damu yako takatifu ikaendelee kunena juu ya watumishi wako hata tukapoonana tena. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen.
Amen. Makofi kwa Yesu.
Tushirikiane neema.